Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ni siku nyingine tena ambayo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uzima na baraka zake. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kwa moyo dhati kabisa kukuambia karibu katika sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Katika zile kurasa za mwanzo na za mwisho nitakupitisha hapa ili uweze kusikia kitu gani ambacho kimeandikwa na magazeti hayo. Gazeti Nipashe naanza kulikamata mikononi mwangu. Habari kubwa kabisa ni ile sema sakata la CAG moto bungeni, Mnyika waziri Mhagama wa banana kwa vifungu, naibu spika atia neno, Chenge ataka sheria zizingatiwe. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili. JPM hawaonya mawaziri waliotelekeza viwanda. Moi kugawa bure miguu bandia 600, jela miaka 60 kumbaka bintie, mfumuko wa bei wazidi kupaa, mbunge CCM ataka kusiwako na uchaguzi wa uraisi. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika wa Mazembe Simba marefu kimenuka, kafu ya marefa kimenuka, kafu ya badilika ya wabadili wa Ethiopia ya panga wa Zambia, wekundu wa Msimbazi washtuka, wapiga wasema Yanga Makambo wazidi kukimbiza, halafu De Bruyne Spurs itafia uwanja mpya. Gazeti hili Nipashe, gazeti Habari Leo. Habari Leo kurasa mwanzo lenyewe linaandika nauli za bodaboda Rwanda sasa kielektroniki, Magufuli asisitiza amani, nchi za EAC kuweka mbinu dhidi ya fedha haramu, sakata la CAG laibuka upya bungeni, waamuzi Mazembe Simba Zogo. Gazeti hili kurasa wa mwisho linaandika kivumbi robo fainali Ulaya leo, Mwakyembe aridhishwa na viwanja AFCON, waamuzi Mazembe na Simba Zogo, Twiga ina kazi nzito Kongo leo, Yanga yarejea penyewe. Gazeti Uhuru kurasa mwanzo ndugu zangu linaandika Magufuli haagiza kazi zote za dharura zifanywe na wanajeshi. Wakurugenzi waliofilisi benki waanza kusakwa, TAKUKURU ya bisha hodi BOT kupata majina yao. Mbaroni migogoro mwarobaini migogoro ya wakulima wafugaji watakao ruhusu vigodoro kukiona. Hoja ya Mnyika kuhusu CAG ya gonga mwamba bungeni. Ukurasa wa mwisho linaandika Majaliwa awapa maneno mazito Serengeti Boys, mpango mzima Simba kuipiga Mazembe wavuja, vitu adimu vya Makambo vya ibeba Yanga, akabana kona Kagere vita kiatu cha dhahabu. Gazeti Mwananchi ndugu zangu lina taarifa isemayo JPM jeshi lipewe miradi ya dharura, wapinzani walilia mikutano tume huru, wabunge wahoji kuhusu uwekezaji, wataka TIC ipewe mamlaka, shahidi aeleza alivyozika mwili na ulivyofukuliwa, mume mke wajiua kwa kuuguza mtoto muda mrefu. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Makambo aipeleka Lyon shimoni, Yanga Azam haijawahi kutokea, Simba yagomea waamuzi wa kafu. Gazeti jingine hapa ni Fahari Yetu ukurasa wa mwanzo lina taarifa isemayo watakaoandamana watapigwa watachakaa. RPC Muruto. Halafu Magufuli, jeshi letu halijawahi kushindwa. Lusinde, tusifanye uchaguzi wa urais 2020, Magufuli anatosha. Asema ufanyike uchaguzi wa wabunge na madiwani. Ukurasa wa mwisho linaandika Makambo ayua Lyon, Simba yalalamika kafu kubadilisha waamuzi, Real Madrid yakaribia kumnasa Hazard. Jamvi la Habari linaandika mwarobaini changamoto nne za muungano wa Iva, tutumie majeshi kwa kazi zenye kasi. JPM asisitiza hakukataza kampuni nyingine zisipewe kazi bali majeshi yapewe kazi za dharura. CDF apokea maagizo na kuahidi kuchapa kazi kwa ajili ya Tanzania ya viwanda. Idadi ya viwanda na miradi iliyojengwa na majeshi inazidi kuongeza ajira. Alafu atakayeandamana atachakazwa, Kamanda Muroto. Siku za mifuko ya plastiki za hesabika. Aweso amlipua Mnyika Kutotembelea jimbo lake. Mahakama yazidi kuingia mtegoni. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Simba ya ishangaa CF kwa maana kafu kubadili waamuzi. Halafu waziri mkuu atembelea kambi ya Serengeti Boys awapa neno. Twiga Stars kufa na kupona leo. Yanga yazinduka yaipiga Lyon 2-0. Majira linaandika Simba yalalamikia kafu kubadili waamuzi. Waziri Mpina azindua mafunzo kwa wafugaji. Nchi zatakiwa kukabiliana na fedha haramu. Tanzania yafanya vizuri katika ushiriki wanawake. Polisi tutawapiga hadi watachakaa. Ni watakaotaka kuandamana kushiriki azimio dhidi ya azimio la bunge dhidi ya CAG lifutwe. Alafu afungwa miaka 60 kwa kubaka watoto wawili. Magufuli ayatumia salamu mashirika yasiyolipa gawio. Mnyika haoji kuhusu ripoti ya CAG bungeni. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba walalamikia kafu kubadili waamuzi, wajipanga vilivyo kuikabili Mazembe. Yanga wazoa pointi 3 kwa Lyon. Ukurasa wa mwanzo gazeti Tanzania Mtanzania Fikra Yakinifu Jumanne leo linaandika polisi watakaoingia barabarani watachakaa. Rasimu Ruto asema mambo ya bunge kuhojiwa bungeni na si nje. Mnyika ahoji taarifa ya CAG kutowasilishwa. Matumizi mifuko ya plastiki mwisho Julai mosi. Polisi waua majambazi watano waliotaka kuiba mishahara. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Wolper ashukuru wanaokubali mavazi yake. Simba yabadilishiwa wa mwamuzi ghafla. Yanga yazidishia majanga African Lyon. Alafu Gekuli awaumbua upinzani bungeni. Gazeti Tanzanite la hiyo taarifa. JPM tiba ya dhambi ni kutubu. Kama kuna makosa tulikosea lazima tujisalimishe. Nia ya kubinafsisha viwanda haikuwa mbaya, ila waliopewa hawakuwa na nia nzuri. Nchi ipo salama. Jenerali Mabeyo Kibajaji asema 2020 Magufuli anatosha. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika waziri awapa neno Serengeti Boys, Unai Arsenal ina nafasi 4 bora, Yanga yaikamua Lyon. Ukurasa wa mwisho wa mwanzo gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu linaandika kishindo cha CAG polisi. Kishindo cha CAG leo, polisi waonya atakayeandamana atapigwa atachakaa. Mnyika akinukisha bungeni. Polisi wawashikilia vigogo CHADEMA. Upinzani washtukia hesabu za msajili. Mnyika amuumbua waziri wa maji. Kafu waivuruga Simba. John Heche hadai CCM wanataka kumuhonga waziri. Esther Matiko afichua siri mpya. Ukurasa wa mwisho linaandika ambao FC ishuke TPL thubutu. Tottenham Man City vitani robo fainali UCL. Yanga ni utaratibu tu. Kafu waivuruga Simba, walalamika kubadilishiwa ghafla waamuzi wa mechi dhidi ya TP Mazembe. Gazeti la Jiji ndugu zangu lina taarifa isemayo JPM na washangaa wanaopenda urais wakati ni mateso tu. Watakaoandamana leo Dodoma watapigwa hadi wachakae. RPC Muroto. Chenge, serikali haijakiuka katiba kuhusu ripoti ya CAG. Lusinde Gekulu wataka uchaguzi 2020 nafasi ya urais usifanyike, Magufuli aendelee. Majambazi wampiga risasi mkuu wa upelelezi wa polisi wilaya ya Korogwe. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linasema zimebaki siku 5 AFCON, halafu Twiga Stars kupindua meza kibabe leo. Makambo watupia 2 zaipa Yanga 3 muhimu. Simba washtushwa na mabadiliko ya ghafla ya waamuzi. Bwana, muda unasogea nasi tunasogea na magazeti haya. Nataka nikupitishe kidogo kwenye zile kurasa za mwanzo na mwisho kwenye magazeti ya michezo na burudani ndugu yangu. Hapa nina gazeti yes, Uwazi linasema mama aoza huku akitembea, aeleza alivyotoa harufu mbaya, asema nikipanda daladala watu wanashuka, nikipanga chumba wapangaji wanahama. Ama kweli hujafa hujaumbika. Mrembo aeleza mchumba wake alivyouawa kwa kuchomwa visu. Bwana, gazeti hili kurasa mwisho linaandika mama Wema anajipa presha za bure, tatizo laini figo kibofu vya mtesa mrembo huyu. Mshangao. House boy anaswa live amevaa nguo za bosi wake wa kike.
Haya, ukurasa wa mwanzo gazeti Bingwa ndugu zangu linaandika Simba inapenya hivi DRC, Makambo amkamata Kagere, aipiga 2 Yanga ikilaza Lyon 2-0, Boban amjibu ajibu kwa asisti, Msimbazi washtukia mchezo mchafu DRC, ni baada ya Kafu kubadilisha waamuzi, wajibu mapigo fasta, Zito awataka wekundu wa Msimbazi kutozubaa. Bwana, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika kimewaka, Guardiola atamba kuvunja mwiko wa Spurs, balaa tupu, Porto yatoa onyo kali kwa Liverpool. Ninafika tamati ya magazeti haya kwa siku hii ya leo ndugu yangu, ninakushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho na Mungu akubariki sana. Usisahau kwamba kila siku asubuhi tunaweka magazeti haya na unayapata kupitia Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.